Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Bwana Harmonize Konde Boy bwana amemake headline kweli kweli huko mtandaoni, na hii bwana ilikuwa ni show ya Hello Jua. Na hii ilikuwa ni siku ile ile ambayo ni birthday, ilikuwa ni siku ya birthday ya mwanadada Wema Sepetu.
Maybe together
So kama unavyofahamu ni kwamba Wema na Harmonize bwana, urafiki wao unaendelea kama kawaida, japokuwa hapo awali huko zamani walikuwa ni mashemeji na sasa hivi tena mambo yamekuwa hivyo hivyo, bado ushemeji wao unaendelea. Kwa hiyo moja kwa moja bwana, hili ni jambo ambalo limemeke headline kweli kweli huko mtandaoni baada ya kuonekana Wema akiwa yuko na Harmonize siku ya birthday yake yeye Wema Sepetu.
I wanna see the world.
Lakini ukiachana na hiyo, nitakupa details zaidi huko mbele kama ile video iliyopita ukuipata, lakini sasa hivi hapa nataka kwanza tuzungumze kuhusiana na tukio zima la Harmonize kuonekana katika party ya Hello Jua akiwa anamwaga pesa kwa DJ. Unaambiwa kwamba ni moja kati ya videos ambazo zimewafanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi kushangaa kwamba kumbe Harmonize ni mtoaji wa fedha kiasi kile, baada ya kuonekana akiwa anatoa pesa za kutosha kwa DJ ambaye alikuwa anafanya kazi pale katika hii party ya Hello Jua.
We are gonna run the night away. Now we are one.
So moja kwa moja bwana, kupitia mitandao mbalimbali kuna page zimekuja kuripoti kuhusiana na tukio hilo. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana, kumbe Harmonize ni mtoaji hivi, ameandika hivyo.
Yeah, I am curious.
Karima Story bwana anasema kwamba bwana, nani kasema kwamba Konde huwaga hatunzi? Tazama huyu DJ wa Wavuvi Kempu anayefahamika kwa jina la DJ Charlie, ni kwamba alivyookota kwa Harmonize. Sema Konde bwana na roho nzuri sana, kaona isiwe tabu, ampe nyekundu nyekundu. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo watu wengi sana kiukweli walifurahishwa na walipenda hiki ambacho Harmonize amekifanya, lakini pia vile vile comment zimekuwa nyingi sana baada ya hili tukio kwenda viral au kutrend hizo video katika mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Instagram.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride
Kuna mdau hapa amekuja ameweka maoni yake, amesema kwamba bwana, huyu Harmonize ni mbaili, sema tu huyo DJ bwana mganga wake ni mzuri.
the better, 'cause I'm a fraction of my
Kuna jamaa hapa anaitwa Gati amekuja amecomment, bwana huyu DJ ni mshikaji wangu lakini sijaambulia hata senti moja, hebu tuma bwana.
there. Feel adventure
Kuna mdau mwingine hapa ameandika kwamba bwana akitoka hapo na yeye pia anaenda kushinda kwa anaenda kushinda kasino kuomba hela.
and like you, I wanna see the world.
Kuna mtu amesema bwana, vijana wa mjini ndo wanapenda ya mambo haya, amekinga tu mkono pesa zinaingia. Kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba bwana, leo ndo kwa mara ya kwanza kabisa naona mtu anaokota kutoka kwa Harmonize. Kuna mtu amesema bwana, wonders shall never end. Mimi ndio naona leo first day Harmonize akiwa anatoa pesa kwa mtu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba watu wengi sana nadhani hawakuwa wana expect au walihisi wameona kama vile ni miujiza kweli kuona kwamba Harmonize akiwa anampa mtu pesa au akiwa anamtunza mtu, wanadai kwamba Harmonize hivi sio vitu vyake,
Together we're gone.
yani sio mambo yake au sio kawaida yake kufanya vitu kama hivi.
Or maybe the thunder.
Lakini baada ya hapo Harmonize alionekana pia akiwa anasherehesha.
Clock. You know who is the beauty tonight? I don't know, it's the night or morning. You guys want to have fun tonight? Somebody say, Konde, we wanna party. No, no, I don't like that. I want to hear louder. Somebody say, Konde, we wanna party. Bomba clock. You guys look so excited tonight. Are you guys happy like a hella Jew? Somebody say hello. No, I want to hear the club say hello. If you're here for Hello Jua, say hello. Say Konde Boy, hello. Bombo clock. What you got, DJ? Let's go.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Bwana, ilikuwa ni moto kweli kweli pale katika show ya Hello Jua.
I wanna see the world.
Lakini pia vile vile Harmonize aliendeleza kugawa fedha, yani alimwaga pesa kweli kweli, na watu wengi sana walibaki midomo wazi kwa sababu sio vitu ambavyo wamekuwa wakivizoea kuviona kwa msanii huyo Harmonize akiwa anagawa pesa kiasi kile. Lakini pia ukiachana na hilo, nadhani kama video ya Harmonize kuonekana katika party ya Wema Sepetu siku ya birthday yake ilikupita, basi unatakiwa ufahamu kwamba Wema bwana katika birthday yake mwenyewe amesema kwamba ametimiza miaka 35, japokuwa watu wengi sana wameona kama vile sio kweli kwa sababu Diamond ana miaka 36 na tunafahamu kwamba Diamond ni mdogo kwa Wema. Sasa Wema inakuwaje na miaka 35?
Of my whole life. We got a long ride ahead, need a lead
Lakini at the end of the day ni kwamba tumeona Wema akiwa yuko na Harmonize Konde Boy wakiwa pamoja wanataniana. Harmonize bwana, Wema anamuita Harmonize ni kaka yake, ni rafiki yake, ni kama kipenzi chake. Lakini pia vile vile Wema hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba Harmonize ni mshamba.
with you. That's how
Lakini kama unavyoelewa kwamba hawa ni watu ambao wamezoeana, kwa hiyo utani wa hapa na pale unakuwepo kama kawaida.
and like you, I wanna see the world.
So hebu sikiliza pia hii moment hapa ilivyokuwa mpaka haya yote mpaka wakafikia huko. Nataka pa usikilize utani wa Wema Sepetu na Harmonize Konde Boy.
Unapomwona huyu, unamwona huyu, tunamuita Obimo.
Obibo.
He's our
Obimo ni my love kwa Nigeria.
Yes. He's our brother, our friend.
Ila shamba. Hapo ngoja. Ni mshamba yani.
Nataka nikubebe mgongoni wewe.
Huyu hapa, unapomwona huyu, unamwona huyu, tunamuita Obimo.
Obibo.
He's our
Obimo ni my love kwa Nigeria.
Yes. He's our brother, our friend.
Ila shamba. Hapo ngoja. Ni mshamba yani.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kati ya Wema na Harmonize. Kwa hiyo watu wengi sana pia wamefurahishwa sana na hiyo video baada ya kumuona Wema akiwa yuko close na Harmonize, kwamba kuwaona kwamba hawa ni washikaji ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyesha kwamba Wema na Konde bwana ni wazungu. Japokuwa huko awali Wema baada ya kuachana na Diamond, Harmonize kusainiwa pale na Diamond, watu wakahisi kwamba hakutokuwa na maelewano mazuri, lakini maelewano yamekuwepo na mpaka leo hii, japokuwa kila mtu ametoka, kila mtu anafanya mambo yake. Yani Diamond yuko Wasafi kama kawaida, Harmonize ametoka Wasafi, lakini still urafiki na ukaribu kati ya Wema na Harmonize bado upo kama mtu na shemeji yake. So it is what it is. Ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.